Kupitia A Conversation with Ro and V podcast ya Vanessa Mdee na mwanaume wake Rotimi, Vanessa ameongea kitu kizito sana kiukweli ambacho nadhani watu wengi labda hawajakisikia ama hawajakiona, lakini ameshare kipande kifupi hiki kwenye peji yake ya Instagram. Hapa akiwa anaeleza kwamba kipindi anafanya muziki hapa Tanzania, kuna time aliamua kutafuta management mpya, awe managed na moja ya meneja mkubwa mwenye jina kubwa kutokea hapa Tanzania. So anasema kwamba baada ya kumfuata huyu meneja na kuongea naye kwamba anataka kufanya kazi na nyie, mni manage na vitu kama hivyo, huyu meneja akamwambia kwamba kama unataka kufanya kazi na sisi basi fahamu kwamba sisi tunahusisha pia mambo ya shiriki, ushirikina kidogo kwenye kazi zetu. Yani kama unataka kuja kwetu basi fahamu kwamba hivyo ni vitu ambavyo lazima utavifanya.
And I reached out to the most popular manager in Tanzania at the time. And I was like, I'm not going to name no names, but I said, I would like to consider being managed by you and your team. And he said to me, point blank, period. No this, no that. He said, if you come under our management, you have to understand that we do practice occultism, like witchcraft, black magic.
Mm-hmm. Witchcraft, black magic, all of that. Yeah, yeah,
And I said, excuse me, what? He said, yeah, before the music comes out, we present it to some form of
yeah.
ritual that will take it to, and then, right?
Ritual. And they speak or pray over it, their own side of prayer. Yeah, yeah,
Exactly. And I asked, but do you not believe in God? Is it not enough?
yeah,
Because this is me, naive to this whole thing.
yeah, yeah,
And he said, we do, but this is also part of our culture.
yeah.
And they work hand in hand. And I said, absolutely no.
Mm-hmm.
I walked away from that meeting. I never pursued that conversation again. And I thank the good Lord Almighty that teach them while they were young. I thank God for my parents for instilling some fear of God in me early in my life that I was like, I'm not going to do that.
Yeah.
You know what I mean?
Absolutely, absolutely.
So to see it all come into this play, yeah, no, that was crazy.
Yeah, that's crazy. Yeah, that's crazy. Yeah.
But
So huyo ni V Money, Vanessa Mdee hapo akiwa anamsimulia Rotimi kwamba kipindi cha hapo nyuma wakati anafanya muziki hapa Tanzania alishaenda kukutana na moja ya management, akaongea na meneja mkubwa sana ambaye alimuomba kwamba manage na afanye kazi na management yao, and then huyo manager akamwambia kwamba kama unataka kufanya kazi na sisi basi fahamu kwamba kwenye management yetu sisi tunaamini masuala ya ushirikina, yani kabla kazi haijatoka lazima tuipeleke kwa mtaalam aifanyie manuva ndo kazi iweze kutoka, au sio? So Vanessa akawauliza, kwani nyinyi hamwamini kupitia Mungu? Mambo kama haya ya nini? Wakasema tunaamini, lakini hii ni miongoni mwa utamaduni wetu ambao tunaufanya. Kabla kazi haijatoka basi lazima apelekewe mtaalamu afanye mambo ili kazi iweze kufanya vizuri. Sasa Vanessa anasema baada ya kusikia hivyo aliondoka na hakuwahi tena kurudi kuwatafuta kwa ajili ya kuwatafuta kufanya nao kazi, kwa sababu tu ya kusikia hayo maswala ya kwamba lazima akubali kushiriki kwenye maswala ya shirki ama ushirikina. So anasema yeye amelelewa vizuri sana kwenye malezi ya kidini, ni kitu ambacho asingeweza kabisa kukifikiria kukifanya, na alishangaa namna ambavyo huyu manager, amesema hawezi kumtaja, ila ni manager mkubwa na maarufu kutokea hapa nyumbani Tanzania. Sijui ni meneja gani, mimi sina majibu, lakini Vanessa Mdee hiki ni kitu ambacho amekiongea kupitia podcast yake ambayo anaifanya yeye na mumewe Rotimi. Una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.